Karibu kwenye ripoti za Mwananchi Digital kimataifa leo Julai 3, wakati vita katika Mashariki ya Kati ikizidi kugonga vichwa vya habari na kutia wasiwasi juu ya kuwa vita kamili. Taarifa nyingine ni kwamba rais wa zamu Umoja wa Ulaya Viktor Orban ametoa matamshi ambayo huenda yamewashangaza washirika wa magharibi baada ya kutaka kusitishwa kwa mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Hayo aliyazungumza wakati wa ziara yake nchini Ukraine siku ya Jumanne, punde tu baada ya kuchukua nafasi ya rais wa zamu wa Umoja wa Ulaya. Akiwa mjini Kiev, waziri mkuu wa Hungary alisema kusitishwa kwa mapigano kati ya Urusi na Ukraine kunaweza kuharakisha mazungumzo ya kumaliza vita vilivyofuatia uvamizi wa Urusi mwaka 2022. Orban amekuwa mkosoaji wa uungaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine na anaonekana kuwa kiongozi wa Ulaya aliye karibu zaidi na rais wa Urusi Putin. Hii ilikuwa ziara yake ya kwanza nchini Ukraine katika kipindi cha miaka 12, ingawa amekutana na Rais Putin mara kwa mara wakati huo. Wakati wa kuonekana kwake pamoja na rais wa Ukraine Zelensky, hakuonekana kuwa na wasiwasi wowote kati yao, lakini pia hakujibu maswali kutoka kwa wanahabari baada ya kutoa taarifa zao. Hapo awali Orban alipunguza kasi ya makubaliano ya mfuko msaada wa euro bilioni 50 uliotengwa kusaidia Ukraine katika utetezi wake dhidi ya Urusi, lakini kwa muda wa miezi 6 ijayo nafasi yake kama mkuu wa baraza la Ulaya ina maana ya kwamba ana jukumu kubwa kama kiongozi wa Ulaya. Alikwenda Ukraine katika siku yake ya pili katika jukumu hilo kwa majadiliano, akisema kuna haja ya kusuluhisha kutoelewana kwa hapo awali na kuzingatia siku zijazo. Katika taarifa yake kufuatia mkutano wao, Zelensky alisema ni muhimu sana kwa Ukraine kuungwa mkono na Ulaya kuendelea kudumishwa kwa kiwango cha kutosha, na ni muhimu kwa ushirikiano kati ya majirani wote barani Ulaya kuwa na maana zaidi na kuwanufaisha. Katika taarifa yake mwenyewe, Orban alisisitiza haja ya kufanya kazi pamoja, lakini pia alisema amebua wazo wa kusitisha mapigano ili kuharakisha mazungumzo ya Urusi. Una maoni gani? Tuandikie kupitia sehemu yetu ya comment, lakini usisahau kutufuatilia kupitia platform zetu zingine kwa dondoo za taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Hamis na hii ni Mwananchi Digital. Baki nasi.